Sababu ya mambo ambayo inaendelea kutendeka Isiolo. Isiolo tangu Jumanne iliyopita, wakati motion imekuwa presented na MCAs wakaamua vile wanataka, tunaanza kuona joto.
Tokeza hapa kama wana Isiolo, tuko na huzuni, tuko na huzuni kama watu wa Isiolo. Huzuni yetu ilitokana jana usiku saa 8 ambayo kijana wetu aliweza kuabductiwa.
Kuna shida ametuleta hapa, na hii shida naona ni kama anazidi hata wezani kutatuliwa.
Hii ni habari ya Headmaster Networks. Unatazama Headmaster Networks. Hii ni habari ya Headmaster Networks.
Wakazi kutoka kaunti ya Isiolo, haswa kutoka jamii ya Gare, wamejitokeza na kulaani vikali kutekwa nyara na kuteswa kwa aliyekuwa afisa msimamizi wa Wizara ya Afya katika kaunti ya Isiolo, Abdurrahman Hafe. Wakiongea na Headmaster Networks, wakazi hao wanasema ni jambo la kuhuzunisha kuona Abdurrahman alitekwa nyara huko Nairobi na kupatikana akiwa hali mahututi asubuhi ya kuamkia hii leo. Kadhalika wanaomba kuwe na amani, huku wakiomba usalama wa kutosha siku ya Jumanne wakati wa kujadili hoja ya kumuondoa Gavana Abdi Guyo.
Anaitwa Adan Jirma Duba, mzee wa Isiolo. Isiolo tangu Jumanne iliyopita, wakati motion imekuwa presented na MCAs wakaamua vile wanataka, tunaanza kuona joto mpaka imekuja kiasi ya mtu kwa abducted, ambaye ni aliyekuwa chief officer ya health Abdurrahman Mohamed. Mabadiliko katika siasa inakuja na inaenda. Kwa siasa Kenya ni tunatumia demokrasia, inamaanisha wewe unaweza shinda na kura na wewe unaweza shindwa na kura, na lazima uvumilie. Ukishinda furahia, ukishindwa pia furahia, lakini tunataka amani, tunataka amani idumishwe. Hatutaki mambo ambayo watu wanafuatana mpaka Nairobi wanakuwa abducted, na tunasikitika huyu Abdurrahman amevunjwa, ametupwa kwa ditch. Hiyo ni mambo sio mzuri, na yale ambayo inakuja siku ya Tuesday hatujui, na tunaambia serikali tunahitaji security ya kutosha siku hiyo katika assembly.
Kwa majina mimi naitwa Joseph Kalapata. Kitu nanisikitisha kwamba asubuhi ya kuamkia leo naona mwenzetu ambaye alikuwa anatuhudumia kama chief officer wa health, tuko na video zake naona ikisambazwa, amekuwa abducted, amepigwa. Sasa sisi tuko na wasiwasi hata tukitembea sasa, na tunaambia serikali tukitembea sasa hapa, hujui ni nani atakupiga, hujui ni nani atakuua, hujui ni nani atakupiga risasi. Hiyo tabia nafikiri tunaomba serikali yetu tukufu iweze kumaliza hii taabu ambayo tuko nazo. Hii uhasama ambayo imeingizwa na fitna ambayo ni ya siasa ambayo sio vizuri. Lazima viongozi wajifunze kuzungumza vizuri. Lazima viongozi wakichukua microphone wanaanza kuongea vibaya, wanaanza kupiga kifua. Hiyo sio uongozi mzuri. Na tumeona maneno mengi katika televisheni zetu, katika local media yetu ya madharau, ya ambapo sisi tunadharauliana. Hatuna heshima kwa mama, hatuna heshima kwa vijana, imekuwa hatuna adabu.
Kwa majina naitwa Ali Hassan. Tuko na huzuni, tuko na huzuni kama watu wa Isiolo. Huzuni yetu ilitokana jana usiku saa 8 ambayo kijana wetu aliweza kuabductiwa, aliweza kuchukuliwa na wale alimchukua wanajulikana. Kijana wetu alikuwa anafanyia kaunti ya Isiolo kazi vizuri, sijui kwa nini walimfanyia hivyo. Kijana alikosekana kwa karibu masaa 5 tangu saa 8 alipatikana leo asubuhi.
Akiwa ametupwa kwa takataka, akiwa ako na internal bleeding. Saa hizi ako hali mahututi. Sisi hatujui tumefanyia nini Gavana Guyo. Sisi kama jamii ambayo Isiolo, hasa sisi jamii ya Garre tulijenga hii kabila ya Guyo mwaka 20. Sijui saa hizi ni kama anatupatia kichapo ambayo tulikuwa tumejenga hii jamii. Gavana Guyo, tunakuambia mbona unaua kijana wetu? Tumekujenga, hatukujui mahali ulitoka. Tulikujenga kama watu wa Isiolo, umeshinda na kazi yako. Sasa unarudi kutukula sisi watu ambayo tulikuwa tumekujenga.
Sasa wanaitaka serikali kuu kuingilia kati na kuwachukulia hatua waliotekeleza hayo, wakidai kuwa haya yote yanatokana na siasa zinazoendelea katika kaunti hii.
Tunawaeleza watu wa serikali ya security ya Isiolo is wanting. Kama mtu akiwa Nairobi, mtu wa Isiolo anakuwa abducted kwa sababu ya pengine msimamo yake. Kila mmoja ana haki ya msimamo. MCAs wako na haki, wale wamepinga na wale wamesupport hiyo motion wana haki na wanafaa kutembea anywhere without any problem, kwa sababu hiyo ni haki yao. Kwa wale wamekuwa majority in democracy, majority ndio wanachukua ushindi.
Na kwa serikali yetu ya Kenya, yale maneno yametendeka sio maneno mazuri na hayaleti picha mzuri katika Isiolo. Kwa hivyo vitengo vyetu za security, hii mambo ya abduction imekuwa too much. Mtu anaabductiwa. Sasa imefika mahali ambapo raia wana abduct raia kwenda kufanyia mateso. Hiyo haiwezekani, hatuwezi kubali sisi, kwa sababu kesho ni kwa Abdurrahman leo, kesho ni kwangu, kesho ni kwa mwingine. Haitawezekana hiyo, na hatuwezi kuunga mkono dhuluma kama hizo ambaye inafanywa na wenzetu ambaye wako mamlakani.
Kuna shida ametuleta hapa, na hii shida naona ni kama anazidi hata wezani kutatuliwa. Ni shida mara kwa mara anarudi. Kama viongozi, hii watu wanatufanya hivi, tulijenga hawa miaka 25, si hata miaka 20, ni miaka 25 tuko kujenga hawa. Wale tunajenga hawa ni kama kiboko tulijenga naye hawa wanatulipisha na kiboko, hata hatujui tunaelekea wapi na tunaenda wapi. Kaunti amekuwa kaunti, we ukiongea unawekwa nyara, uwezani kutetea haki yako ama uwezani kuongea. Kitu moja mimi leo asubuhi nimejiuliza, hii kitendo jana usiku saa 8 ilitendeka, ni kijana yetu ya hii kaunti Abdurrahman Haji Afei anaitwa Abdurrahman Haji Afei. Mimi najiuliza, hii kijana anataka kiti, anataka kiti ya gavana, anataka kiti ya bunge, anataka kiti ya zingine MCS.
Kadhalika wamesema kuwa wanaunga mkono MCAs ambao wamewasilisha mswada wa kumuondoa Gavana Abdi Guyo madarakani, huku wakiwaomba wananchi kujitokeza hapo kesho kwa maandamano ya amani.
Mbona yeye aliweka kijana yetu nyara? Alifanya nini hiyo kijana? Alifanya makosa gani? Familia hiyo kijana ndio alimkosea, sisi ndio tulimkosea. Hiyo ametudhulumu, gavana anatudhulumu, mahali anaelekea. Hata saa hii angepelekwa nyumbani, si mambo ya kubishana na kusema kupeleka sheria. Tayari yeye amekuwa vitisho. Saa hii mwenyewe gavana aende nyumbani.
Mimi kwa jina naitwa Hussein Isaac Muhammad, Secretary General Garre Council of Elders. Hiyo kitendo ambayo imetendeka jana usiku kwa kijana yetu, kwa ndugu yetu Abdurrahman Jafei, tunalani kabisa hiyo mambo, hatujaridhika kabisa, tunasikia mbaya, tunahuzunika kwa moyo wetu. Sisi kama jamii kwa jumla, sisi kama jamii kwa jumla, jamii wa Somali, hasa kwa jamii ya Wagare ambaye tunaishi Isiolo County, hii mambo imetuudhi kabisa, hatujasikia mzuri na hatujafurahia. Na before hii maneno itendeke, Tumeona kwa mapages mingi, tunasikia kuna serikali ati watu ya CID imeenda majack watu wawili MRQ, that Speaker Mohamed Roboto and Abdurrahman Ajafi. Tunaona tu ikifika tu saa 9 tunasikia Abdurrahman imebebwa.
Hii MCAs wamechelewa kwa primary oversight. Ingekuja hata kitambo sana hii mambo, lakini tumevumilia, tumeongojea na tumeshindwa sasa. Vile wamefanya MCAs tunawashukuru kwa sababu sisi tuna support hawa, resource yetu hatujui inaenda wapi. Kwa hivyo sisi tuna support hawa wasirudi nyuma, na mkirudi nyuma sisi tuko raia tunawaongojea, tutawarudisha nyumbani. Hata mliregea sana na mmechelewa sana. So kwa hivyo tunawaeleza watu wa serikali ya security ya Isiolo is wanting. Kama mtu akiwa Nairobi, mtu wa Isiolo anakuwa abducted kwa sababu ya pengine msimamo yake.